Kusomwa kwa bajeti ya nchi ya kila mwaka huenda ikaonekana kama jambo la kawaida analofanya waziri wa fedha kila mwaka wa kifedha. Ila kwa bajeti kamilifu kuafikiwa, wahusika hufanya kazi mchana kutwa na wakati mwingine kukesha usiku kucha katika kutayarisha mgao wa mabilioni ya pesa na jinsi yatakavyotumika kwa kipindi cha miezi 12. Na jamaa ambaye ameshikilia wadhifa wa waziri wa fedha zamu hii, Henry Rotich, anakiri changamoto zilizopo kwenye uandalizi mzima.
We have a dedicated team. They work 24, almost 24/7 at this particular juncture, just to produce this budget. It's a lot of work that goes into it, and I really appreciate the work my staff are engaged in.
Tulizuru jengo la hazina ya kitaifa kuwatafuta wanaompiga jeki na kumshauri Rotich katika kuandaa bajeti hiyo. Hapa zaidi ya watu 20 kutoka Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Kukusanya Ushuru KRA hujadiliana kwa kirefu na kutoa mapendekezo yao yanayoangaziwa kwenye utayarishwaji wa bajeti.
We put together a budget team that reviews all these proposals that are coming from the public. And you can imagine the rate at which we get comments per day, and we don't want to leave any comment without us looking at it. So
Na huku Rotich akitarajiwa kusoma bajeti ya mwaka 2017-2018 mnamo siku ya Alhamis, kwenye bajeti ambayo anasema itashuhudia mageuzi makubwa, wachanganuzi wa masuala ya bajeti wametoa hisia zao. Rotich hata hivyo ana maoni tofauti.
I need to take on those on board, so my statement is very fluid. It's going to change until that day of Thursday.
Mwaka huu bajeti ya Kenya inakadiriwa kuzidi trilioni 3 pesa za Kenya. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.